Moja ya siri ambayo ilikuwa imejificha kwa muda mrefu kuhusiana na mwanadada mwigizaji wa filamu Tanzania Wema Sepetu ni kuhusiana na kupungua kwake kwa muda mfupi. Watu wengi sana walikuwa wakijiuliza ni kitu gani hasa Wema Sepetu amekifanya mpaka akaweza kupungua uzito kwa muda mfupi zaidi. Ikumbuka Wema Sepetu alikuwa Miss Tanzania mwaka 2006, na baada ya kutoka katika masuala ya umisi, Wema Sepetu aliamua kujikita katika masuala ya uigizaji wa filamu, na ndipo jina la Wema Sepetu lilivyoweza kufahamika zaidi ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Sasa kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wakikitamani kukifahamu ni kuhusiana na muonekano mpya wa Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu baada ya kutoka katika umisi, umbo lake lilibadilika kutoka kwenye wembamba mpaka kuingia kwenye umbo la unene, na wengi walikuwa wakicomment kuhusiana na muonekano mpya wa Wema Sepetu kuwa mnene. Wengi walikuwa wakimsifia, lakini wengine pia walikuwa wakimponda kwa nini kaamua kujiachia na kunenepa. Lakini leo nitakuelezea siri ambayo Wema aliweza kuificha lakini imefichuka kuhusiana na yeye kubadilika muonekano wake kutoka kwenye unene na kuingia kwenye wembamba. Wema Sepetu alikutana na mwanadada Instagram, ambaye mwanadada huyo aliweza kupungua uzito kupitia taasisi ya Viva Serenity inayopatikana huko nchini Kenya. Wema aliweza kuwasiliana na huyo dada na baadaye huyo dada aliweza kumfikisha mpaka katika ofisi za taasisi hiyo ambazo zipo huko nchini Kenya, na Wema aliweza kwenda mpaka kwenye hiyo taasisi na kuzungumza na daktari.
She came to us, of course, with the weight, overweight as issue.
Alikuja kwetu akiwa na tatizo la uzito mkubwa, na mtu wa ardhi kama yake kuwa na uzito mkubwa ni jambo la kuwa na wasiwasi kwa sababu ya muonekano wao katika runinga na matukio mbalimbali.
And of course, somebody of her status, that's a matter of concern. You always try to appear on TV, hear functions and every other things. So the physical appearance is of importance.
Baada ya mazungumzo ya daktari, Wema alionekana kuwa ana kilo 106 baada ya kupimwa, na ni kitu ambacho kilimshangaza sana yeye kuona kuwa ana kilo nyingi, kilo 106.03. Ni kitu ambacho Wema alikuwa akijiuliza ni kitu gani hasa nilikuwa nakula mpaka ikapelekea mimi kuwa na kilo 106.03. Na matamanio yake wakati akizungumza na daktari alikuwa akiomba afikie kwenye kilo 57 mpaka 59, ndio Wema alikuwa akiomba.
I am so excited. I cannot wait.
Nina shauku sana, siwezi kusubiria, sina wasiwasi kabisa.
I am not nervous at all. I'm looking forward to the procedure because I know the aftermath is going to be really nice.
Nautazamia huo mchakato kwa sababu najua matokeo yake yatakuwa ni mazuri sana, na naamini shauku yangu siwezi elezea, yaani siwezi kusubiria.
And yeah, trust me, excitement is an understatement. So I can't wait. After the procedure, I am hoping to achieve a better Wema. I am hoping to look good, feel good about myself, gain my confidence, because once upon a time I was very confident and then I lost it somewhere in between.
Natarajia kufika Wema bora baada ya mchakato. Natarajia kuwa na mwonekano mzuri, kujihisi vizuri kuhusu mimi mwenyewe, kurejesha ujasiri wangu, kwa sababu hapo mwanzoni nilikuwa jasiri sana na nilipoteza ujasiri wangu hapo katikati, na natazamia kurejesha tena.
And now I am looking forward to gaining it back. I am looking forward to a more active Wema. I'm looking forward to more projects, and I am looking forward to just embracing my beauty, because I am so sure I'm going to look finer and I am going to look better, and I'm just going to reach there, going to reach my goals.
Natazamia kuwa Wema ambaye ni mchapakazi na nina miradi mingi zaidi, na natazamia kujali uzuri wangu kwa sababu nina hakika nitakuwa mzuri na nitakuwa bora. Nitafika pale na kufika malengo yangu.
Siri hii watu wengi sana hawakutegemea kama inaweza kujulikana, lakini leo hii imejulikana kuhusiana na Wema kubadilika muonekano wake kwa muda mfupi. Ingawa wengi walikuwa wakizungumza mambo mengi, lakini imebainika kuwa Wema alifanyiwa surgery ya kupunguza mafuta mwilini mwake, ndio maana ameweza kuwa na mwili wa wembamba. Na kile ambacho alichokuwa kikizungumza Wema kuhusiana kuwa alifanya mazoezi, leo hii kinathibitika kuwa hakikuwa cha kweli, bali ukweli wa Wema kupungua uzito ni kufanyiwa surgery na kusaidiwa na taasisi hii ya Viva Serenity ambayo ilimwezesha kumfikisha Wema mpaka nchini India kwa kumlipia gharama zote za matibabu. Hii ni Sparklight TV. Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Aliyekusomea taarifa hii ni mimi Lilian Konga.